Kwa kutumia mkaa huu utakwenda kumtuliza mume au mke ambaye unamuona hajatulia, akili yake haiko pamoja na wewe, ana mambo mengi. Basi leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kumtuliza mpenzi, unaweza kumtuliza mume au mke kwa kutumia mkaa. Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Na leo tunakwenda kwenye somo letu ambalo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kufanya dawa hii kumtuliza mume au mke, kumfanya akupende, akusikilize, akuheshimu na afanye kila kitu ambacho unakuwa unamwambia. Mwana mume wako au mke wako ameanza kuchepuka, basi pia dawa hii ni nzuri sana kwa ajili ya kumtuliza, kumfanya akili yake itulie, ikuwaze wewe na muda wote asiwaze kuwa na mwanamume au mwanamke yoyote. Kwa hiyo utakachotakiwa kuwa nacho cha kwanza kabisa, yani hitaji lako la kwanza katika kwenda kufanya dawa hii ya kumtuliza mpenzi, utatakiwa kuwa na mkaa. Na mkaa huu sasa sio mkaa kwamba umekwenda kununua sehemu wanapouza mkaa, ila unatakiwa kupata mkaa wa kuokota. Yaani uzunguke mpaka upate mkaa, yani hata kama ni mdogo, ile inahitajika mkaa wa kuokota, sio wa kununua. Yaani ukikutana mkaa hata kama huu au mdogo, ili mradi uwe mkaa wa kuokota, sio mkaa wa kununua. Atakuwa mkaa ambao umetembea, umeuokota, ndio mkaa tunaotumia kufanya dawa hii kwa ajili ya kumtuliza mpenzi, kumtuliza mke au mume, kumfanya asichepuke, akupende, akusikilize na atulie kwako. Kwa hiyo hitaji letu la kwanza ni mkaa, na mkaa huu ni mkaa wa kuokota. Nadhani tumeelewana vizuri, mkaa wa kuokota. Siku yoyote tu ile unaweza kuokota mkaa huo, sio kwamba ina siku maalum. Siku yoyote utakapotembea utakapookota mkaa wako utachukua kwa ajili ya kuja kufanya zoezi hili la kumtuliza mpenzi. Kifaa cha pili utakachotakiwa kuwa nacho kwenye kwenda kufanya dawa yetu hii kwa ajili ya kumtuliza mpenzi, unahitajika kuwa na kitambaa. Mimi hapa nimeonyesha mfano wa karatasi, lakini hapo unahitajika kuwa na kitambaa. Na kitambaa hichi inatakiwa kitambaa cha kuokota. Yaani mfano unatembea kwenye majalala au sehemu yoyote barabarani au sehemu watu wanapotupa uchafu, utatafuta kitambaa kadogo ambako utakachana kidogo ili mradi upate kitambaa cha kuokota jalalani. Ninaposema jalalani ni sehemu watu ambapo wanatupa uchafu. Sehemu ambako kuna mrundikano wa uchafu, watu huwa wanatupa uchafu, ndipo utakapotakiwa kwenda kuokota kitambaa hichi kwa ajili ya kuja kufanya hili zoezi letu la leo. Kwa hiyo kitu cha kwanza unahitajika kuwa na mkaa wa kuokota. Kitu cha pili utahitajika kuwa na kitambaa cha kuokota pia. Yaani kwenye jalala watu wanatupa uchafu, tutakiwa kuwa na kitambaa chochote tu, sio lazima kiwe cheupe, ila hata kikiwa cha rangi yoyote ile kinafaa kutumika kwenye dawa yetu. Ni mradi tu kitambaa ulichokiokota unaweza kukitumia kwenye hiyo dawa. Hiyo ni hitaji la ngapi? Hitaji letu la pili. Hitaji la tatu na la mwisho, utahitajika kuwa na kitambaa kingine. Na kitambaa hiki ni kitambaa ambacho huwa mpenzi wako, mke wako au mume wako au mtu yoyote ambaye unahitaji kumtuliza, ndiyo huwa anajifutia anapokuwa amemaliza kufanya tendo la ndoa au mnapomaliza kushiriki tendo, kuna kile kitambaa ambacho huwa mnajifutia au unamfutia mpenzi wako. Kile ndicho ambacho tunakihitaji zaidi kabisa kwenye hii dawa yetu ya leo. Kwa hiyo kama huwa kuna kitambaa anajifutia, inatakiwa ukihifadhi kwa ajili ya kuja kufanya hili zoezi la kumtuliza yeye mwenyewe kwa kutumia ule uchafu wake mwenyewe. Kwa kama ni mwanamke anataka kumtuliza mwanamume, utahitaji kitambaa hichi ambacho huwa anajifutia. Hiyo ni kitambaa au ni nguo yoyote ambayo amejifutia na haijafuliwa, yani inahitajika ambayo bado ina ule uchafu. Nadhani hapo tumeelewana, sina haja ya kuelezea sana. Unahitajika kuwa na kitambaa ambacho amejifutia uchafu wake baada ya kumaliza tendo. Haya ndio mahitaji matatu ambayo utakwenda kuyatumia katika kwenda kumtuliza mpenzi, kumfanya akifikiria tendo akuwaze wewe, asifikirie mwanamke au mwanamume mwingine yoyote. Kwa hiyo utahitajika kuwa na mkaa, kitambaa chako ambacho umekiokota pamoja na kitambaa ambacho mtu amejifutia. Zoezi linalofuata, utatakiwa kuchukua huu mkaa wako, utatakiwa kuuviringisha kwenye ile kitambaa.
Maana mimi nimeonyesha mfano wa makaratasi ila nimesema ni vitambaa. Kwa hiyo tuseme hichi ni kile kitambaa ambacho huwa anatumia katika kujifutia anapomaliza kufanya mambo yake. Utachukua ule mkaa wa kuokota nimesema, utauviringisha kwenye hichi kitambaa ambacho huwa anajifutia au ambacho ameshajifutia na hakijafuliwa. Utaviringisha kwanza kwa kutumia kitambaa hiki. Na pili, unakuja kuchukua kile kitambaa cha kuokota, yani kitambaa ulichokiokota. Unaunganisha tena hapo, unaviringisha tena kama ninavyofanya hapo. Naonyesha ni karatasi, lakini inabidi uwe na vile vitambaa ambavyo nimekuambia, kimoja cha kuokota, kimoja ambacho huwa anajifutia. Nadhani umeona huu ndani ya ule mkaa, na juu utakuwa umeviringisha vile vitambaa vyako kwenye ule mkaa. Yaani umefunika ule mkaa kwa vile vitambaa viwili. Utatanguliza kwanza kile ambacho anajifutia, alafu juu utaweka kile kitambaa cha kuokota. Kisha baada ya hapo, huo ndo muda wa kunuia. Nadhani ninaposema kunuia tunakuwa tunaelewana, yani unaongea yale mambo ambayo unataka yule mpenzi ayafanye, kwamba mfano mimi fulani fulani ninakuweka humu ndani wewe mwanamume, nataka utulie, nikutulize, usifikirie mwanamke yoyote zaidi yangu. Na pindi utakapokuwa una hamu ya kitu chochote ya tendo, unifikirie mimi tu na wala usimwaze mtu mwingine. Basi pale utanuia mambo yako yote, unipende, unisikilize, uniheshimu, unipe kila ninachokisema, mengine unaruhusiwa kuongeza tu mwenyewe. Manuizi ni muhimu. Unaanza kwa kutaja jina lako, mimi fulani fulani, na kufanyia hivi wewe fulani fulani. Yani unamtaja na yeye jina lake zima. Kwamba mimi fulani na kufanyia wewe fulani hivi, unipende, unisikilize. Unanuia huku ukiwa unataja yale majina yake, akufanyie vitu gani, unampa masharti gani. Yani unanuia huku ukiwa umeshikilia vile vitu ambavyo umeshavifanya sasa. Na zoezi hili ni vizuri zaidi kulifanya wakati wa usiku. Maana wakati usiku kunakuwa kuna utulivu na wewe mwenyewe pia unaweza kutulia. Kwa hiyo unaweza hata kama mtu upo naye, lakini unaweza ukatafuta kimuda kidogo ukatoka hata kwa pembeni na bado ukafanya hichi kitu ili asiweze kukuona na uweze uwe umetulia. Unatumia hata dakika chache tu, ili mradi uwe umenuia. Manuizi ndio kitu cha msingi. Na utakapomaliza hivi vitu vyako utatakiwa uvifunge kwenye mfuko mweusi. Unaweza ukanunua mfuko wote tu dukani wa aina yoyote, ili mradi mfuko ule uwe ni mweusi, yani mfuko wenye rangi nyeusi. Kisha utachukua vitu vyako hivi na utavidumbukiza. Utakapovidumbukiza vitu hivi sasa kwenye ule mfuko wako mweusi, yani umeshadumbukiza ule mkaa pamoja na vile vitambaa viwili kwenye mfuko, utatakiwa uende ukavifukie. Na sasa sharti la mwisho kabisa la dawa hii, vitu hivi unatakiwa ukavifukie sehemu ambapo ni watu wanatupa uchafu. Au tunasema jalala. Yani unakuta kuna sehemu watu huwa wanaenda kutupa uchafu pale kwa wingi, yani uchafu umejaa ile sehemu, au ni sehemu ambako watu wakichukua uchafu wanaenda kutupa pale, yani sehemu wanasema ni jalala. Utaenda pale utachimba kashimo kako kidogo, kisha utafukia kile kimfuko chako pale, na wakati unafukia ndo wakati wa manuizi tena, kwamba wewe fulani fulani ninakufunga kwenye hili shimo hivi na hivi, ninafunga jinsi utakapo, yani unaongea mambo yako yote kwamba utakapokuwa na mwanamke mwingine, yaani unaongea pale kwamba asiwe na mwanamke mwingine, asiwe na mwanamume mwingine, awaze tu akuwaze wewe anapokuwa na hamu ya tendo nini na yani unaongea kuhusu habari nzima za kumtuliza, maana hili zoezi ni la kumtuliza au kumfunga mtu anapokuwa uko naye kwenye mahusiano, asifikirie kukuacha au asifikirie kutoka nje ya makubaliano yenu, au yani ni mambo mazima ya mahusiano au mambo mazima ya kumtuliza mwanamke au mwanamume au mpenzi, kumfanya akusikilize na akuheshimu na akupende na awe anakuwaza wewe muda wote. Tunasema kumfunga na kumtuliza mwanamume au mwanamke. Kwa hiyo utakapofikia kwenye lile shimo, utatakiwa kuanza kunuia tena. Manuizi nadhani ni yale mambo ambayo unataka huyo mtu akufanyie, namna gani unataka kumtuliza huyo mwanamke au mwanamume, ila utataja jina lake zima, kisha ndipo utaendelea na manuizi yako. Manuizi usisahau kutaja jina lako pamoja na la kwake, kwamba nanuia wewe fulani fulani, mimi fulani fulani, unifanyie hivi na hivi. Unanuia kisha unafukia ile Mfuko wako sasa ambao umeweka hivi vitu vyako, nimekwambia mfuko wenye rangi nyeusi, utaufukia pale, kisha utaondoka zako. Na wakati unaondoka hutakiwi kugeuka nyuma kabisa, unafukia kisha unamaliza, unaondoka zako kwenye lile eneo. Na hautokaa pale muda mrefu kwamba kusema tu unanuia sijui dakika 10 20 mpaka watu wakuone. Hapana, utafukia pale tu kidogo, kisha utanuia na utaondoka lile eneo. Zoezi hili ni vyema kufanya siku yoyote tu, ila isiwe siku ya Jumanne. Na pia usiwe umetoka msibani, na pia hakikisha kwenye mwili wako umeshaoga dawa za kusafisha nyota, umeshaondoa nuksi na mikosi na vifungo kwenye mwili wako. Mwili wako uko safi kabisa, hauna aina yoyote ya vifungo. Kisha ndipo utafanya zoezi hili ili uweze kuona matokeo kwa haraka na matokeo ya kumfunga huyo mpenzi yawe mazuri. Asante sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Mara kwa mara tunaposti masomo mengi yanayohusiana na kumtuliza mpenzi. Pia tunaelezea kuhusu namna gani ya kusafisha nyota, kuondoa nuksi na mikosi kwenye maisha, jinsi gani ya kupata mvuto wa pesa, jinsi gani ya kuvuta wateja kwenye biashara zako. Yaani hapa tunaelezea vitu vyote vinavyohusu maisha na namna gani njia za asili kabisa za kutumia njia za asili na vitu vya asili, namna gani unaweza kubadilisha maisha yako.